Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Dirisha dogo la usajili tayari lishafunguliwa, klabu mbalimbali zinaendelea kuimarisha vikosi vyao ili ziweze kufanya vyema kabisa kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambazo zinataka ziimarishe kikosi chao ili ziweze kuwa na kikosi imara. Siku ya jana au niseme kwamba wameweza kumaliza michezo 17 au mzunguko wa kwanza bila kupata kichapo cha aina yoyote, wakiwa wameshinda michezo 13 na draw ya michezo 4. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na kama unavyokumbuka kocha wao ambaye ni Said Kaze raia wa Burundi alisema kwamba wakiendelea hivi hivi kuwa unbeaten itaweza kuwapelekea wao kupata ubingwa kirahisi. Yaani njia pekee ya Yanga Sports Club kupata ubingwa ni kuendelea kuwa namba moja mpaka michezo yote itakapokamilika, yaani kutokukubali kichapo cha aina yeyote. Yanga Sports Club ndio club pekee ambayo inaonesha kuwa na mbio za ajabu kweli katika kuelekea kutoa ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu 2020 2021. Na kuhakikisha jambo hilo linaenda sawa, lazima wahakikishe wamefanya usajili ambao ni makini kabisa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wametajwa kujiunga na Yanga Sports Club kupitia tetesi. Mchezaji huyo ambaye ni Dark Kabangu. Dark Kabangu mchezaji ambaye anatumikia klabu ya Motema Pembe ya uko DRC Congo, lakini pia mchezaji huyo ambaye naye ni raia wa DRC Congo ambaye ametajwa kujiunga na Yanga Sports Club. Unaambiwa kwamba mchezaji huyo Yanga Sports Club wamepanga kuachana naye, lakini pia na mchezaji mwingine anayefahamika kwa jina la Edward Manyama ambaye naye alitajwa kujiunga na Yanga Sports Club. Unaambiwa kwamba mchezaji huyo huenda wakaachana naye. Sasa kuna wachezaji wengine wawili ambao wanadaiwa kujiunga na Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili. Cha kufanya, endelea kunisikiliza mwanzo hadi mwisho ujue ni wakina nani, wanatokea wapi na inakuwaje. Yote kwa yote utayapata kupitia video hii. Gazeti la Mwanaspoti hii leo limeripoti kwamba klabu ya Yanga Sports Club imeachana rasmi na dili la Edward Manyama wa Namungo, lakini pia pamoja na Dark Kabangu wa Motema Pembe. Ripoti hiyo inaeleza kuwa Yanga ilikuwa inamuinda Kabangu mwenye mabao 6 msimu huu, lakini imeamua kuachana naye baada ya mchezaji huyo kutaka kuja mwakani itakapomalizika michuano ya Chani nchini Kameruni. Jambo ambalo Yanga hawawezi kulisubiri. Mchezaji huyo angejiunga na Yanga lakini amewasubirisha, so wao hawawezi kusubiri. Kocha Said Kaze amewekeza nguvu kwenye beki wakati mzao na kuachana na Manyama ambaye alikuwa akipigiwa debe na vigogo kadhaa wa Yanga. Za motomoto ambazo Mwanaspoti imejiridhisha nazo ni kwamba Yanga imerudisha nguvu kwa striker Mkongo IDRIS MBOMBO. Yanga Sports Club ni kwamba wamewekeza nguvu zaidi kwa striker Mkongo ambaye anafahamika kwa jina la IDRIS MBOMBO anayekipiga kwenye klabu ya Nkana ya Zambia, lakini vile vile muda wote kuanzia wiki hii watamalizana na beki wao wakati ambaye ni mzawa na wamefanya siri kweli kweli. Hicho ni chanzo cha habari ambacho nimekipata kutoka Mwanaspoti. Yanga Sports Club wanataka wawasajili wachezaji wao wawili ikiwemo beki wakati mzawa, lakini pia na mchezaji mwingine ambaye ni striker wa DRC Congo, ila kwa sasa anatumikia klabu ya Nkana ya Zambia anayefahamika kwa jina la IDRIS MBOMBO. Je, unazungumziaje usajili huu ndani ya klabu ya Yanga Sports Club? Unaweza kuendelea kushare video zetu, lakini pia kuweka comment za kutosha. Kama ndio mara ya kwanza umetembelea YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili uweze kupata habari zaidi. Asante.